Kaijage mochezea moto. Moto wangu Kaijage hauwezi. Kaijage ni wa kunizunguka mimi na ule mzigo eh? Nimemtuma Hussein akaongea na Kaijage, asipoleta ule mzigo mimi nitaandaa kikosi kwa ajili yake. Na mtu nayemtaka sana ni yule mfanyakazi wake Kipara. Madam, kumbe ana mfanyakazi Kipara? Ndiyo, na ana mdomo mchafu sana. Sasa yule na Mr. Kaijage nitawaua kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Yombo, unafanya nini hapa? Basi, yani yamenikuta mazito wakati naenda hivi, nimefika sasa hivi, wakati tumekaa pale tumekaa kidogo, mara mzigo ukaja pindi kinyaunyau, yani basi wakati yani basi hata sijui nianze kuanzia wapi, yani na mambo ni mengi, mara iPhone macho matatu, yani mambo mengi. Acha wenge, tuliza wenge. Hebu niambie kinagaubaga wamekufanya nini? Hebu kuwa na amani, alafu kuwa muwazi, wamekufanya nini? Mimi ni mafia na sio mafia, ni mafia zilionea, sio bilionea, maana pita bilionea ni zilionea. Ndo nini? Ndo nini hiyo? Halafu wewe ndo nasumbuana na ule mwanamke hapa alikuwa anadai hela ya bigiji.
Kwa hiyo wewe ulivyovaa kama mwanamke huku ulijua mimi sitajua wewe?
Wewe nani tena?
Baba aliye mbinguni. Baba, ruzuia mimi sila zangu. Hii kenge hapa sema jui mimi na mimi najua yeye. Baba, sinipe mimi hasira kaja piga risasi baba.
Yaani kumbe kuna wahindi machizi. Mbona unaongea kama umekula kitovu chako? Wewe unanijua mimi?
Hey, wewe pacha Yombo. Huyu hapa ni bosi wake Yombo.
Alafu bado pona hii nyenzako inayofundisha wewe vuta bangi.
We mshenzi nini? Hizo bangi navutia mgongoni. We baba, hebu jiheshimu na wewe weupe kama wajikilimu na dawa ya meno.
Nani na jikilimu na dawa ya meno? We jua bado na kataba yangu. Na nasema hivi hapa guu yako guu yangu twende mbani.
Uende na nani?
Pacha Yombo, na wazo. Kwa nini tusiende naye kwake? Tukaenda kulala usiku wa leo, alafu kesho asubuhi tukamtoroka tukaendelea na harakati za kumtafuta Yombo. Haona unaje?
Hapo umeongea kweli la maana. Twende tu.
Yani wanafanya mambo ya kitoto, mimi wanizunguruka eh? Hawajui kama mimi ndo Kaijage utakashobororwa eh? Nina uwezo na nina pesa, nina uwezo wa kukodi rocket, nikaenda kwenye jua, nikachoma nyama na nikarudi kwa pesa nilizo nazo, halafu wanizunguruka.
Basi nimesimama sana na sia kizunguzungu, naomba nikae, nikisema nitakunyonya damu.
Hizo ni imani potofu, eti kutanyonya damu ukisimama sana. Una hela eh? Unanyonyaje damu ya bilionea? We una kila kitu. Hapo ulipo mate amekauka, ukitema mate chini hata nzi azogei kwa alivyokauka. Sema sawa, kijaribika kitu tutakomeshana, lakini nimepata mzigo mpya. Kuna mtu kaletea mzigo, nimeununua, tutausambaza, tutaurudisha fedha. Ametuma mtu aje kunipa vitisho. Sasa kumtuma mtu ambaye hana pesa kuja kukupa vitisho ni kelele tu.
Sasa wewe nafika nyumbani nisikilize mimi hakuna lala, hakuna fanya chochote, anza kazi, safisha nyumba, kang'oe majani, toa wigi yako hiyo.
Unasemaje wewe eti nianze kazi nao macho yalivyokutoa kama umekabwa na wiba wa samaki? Mimi sija usiku wote huu nianze kazi za kung'oa majani na kufyeka na kufanya nini? Wewe una akili kweli?
Baba, nilisahau kukwambia bosi Yombo, nilisahau kukwambia kwamba Yombo alipata matatizo. Sasa ilo wiki hafai kuvua, ndo maana matatizo yake ndo yako hivyo.
Wewe naye kijana baya baya nasema nini eh? Hiyo pua kama ni moti napigia na nasumbua mimi na natanulia pua mimi. We mimi ndo mwenye nyumba mnaweza nikakunyima pumzi sasa hivi eh? Kwa hiyo tuliza shono lako. Yeye kibaki na hiyo wigi mimi nazidi tamani yeye.
Sasa na jambo lingine inabidi uwe makini hapa. Mimi sio binadamu wa kawaida. Nataka nikupe siri nzito, siri ambayo kubebeka paka uwe na fuweza. Uibebe siri nzuri, uibebe vizuri. Mimi sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo nataka nikupe hii siri ili ujue utaishi vipi na mimi.
Bosi, kitu gani hicho tena?
Unaujua uchawi?
Unausemea uchawi wa kupana ungo?
Huo uchawi wa kizamani, wa kizamani sana.
Sasa hivi ukiwa na Benzi unaweza ukapaa nayo, ukiwa na V8 linapaa, ukiwa na Crown sijui unapaa nayo na ushikwi. Lakini ukiwa na EST wanakuona, wanaukamata mapema. Sasa ile gari utupoti.
Ebu boss, nenda kwenye point.
Maana yangu ni kwamba nataka nikupe uchawi wa biashara na nataka leo ndo ujaribu, yani usiku wa leo uingie majumbani kwa watu ujaribu kama uchawi unafanya kazi, ili asubuhi tuamke twende kazini. Kuna sehemu natakiwa twende tusionekane, tuwe invisible. Kwa hiyo lazima ujaribu huo uchawi kabla hatujaenda.
Yaani hapo kivipi?
Nitakupa dawa ambayo utaipaka mwili mzima. Masharti yake usimuongeleshe mtu ambaye hakuoni. Na usizonye. Yani hivyo. Na ukitaka kuondoka unasema abracadabra, unanyofoka, unapotelea hapo hapo.
Yani boss, yani hicho ndio kitu cha kunifanya usiniamini kweli? Hebu nipe hiyo dawa mimi niondoke sasa hivi, uone, yani nitawahi mapema sana, nitaukuta hata hapa hapa naenda kutesti chapu na kugeuka.
Haya, kazi njema. Abracadabra. Isho, kaondoka.
Nakuja mbele zako Bwana wa majeshi, na ukabidhi nyumba yangu hii, na ukabidhi pia nafsi yangu, moyo wangu, kila kitu uweze kuulinda usiku wa leo. Uniepushe na mabaya na kila kitu kitakachotokea, na uweze kunipa njozi nzuri, na kesho niamke niweze kwenda kazini ili kazi zangu pia ziende vizuri. Na kushukuru sana Mungu kwa kuniamsha leo salama. Mbona nasikia kishindo? Nimesikia kishindo, sasa cha nini? Mbona nje hamna hata mtu? Nahisi kabisa mlangoni kuna kitu.
He, kumbe sionekani kweli. Sasa unaisende na bwana wake wa majeshi. Mdomo jamani, tulia. Nimeambiwa nisimwongeleshe asiyeniona.
Moyo unakataa kupita pale mlangoni, kuna kitu kibaya. Kama wewe ni mchawi na umetumwa kuniangamiza, umetumwa kuangamiza nyumba yangu, jioneshe, tupigane live live. Mimi nipigane na damu ya Yesu, wewe upigane na nguvu zako za giza. Ndio maana muendelee, mmezidi kuwa maskini kwa sababu ya uchawi tu. Mnawaza uchawi kuamka asubuhi na jioni, wote mnawaza mauchawi tu. Jioneshe tupigane live live, jioneshe tupigane. Mimi niko na nguvu ya Yesu, wewe uko na nguvu za giza. Jioneshe tupigane.
Huyu mshenzi anachokitafuta atanipata.
Nasema hivi, jioneshe, sokuwa na aibu. Usiku wenzako wanalala, unataka kuzunguka kwenye majumba ya watu tu, kutokuonekana, kupanda juu ya bati. Kwa sasa ukiloga unapata faida gani? Na leo nakwambia na kuaibisha leo kwa jina la Yesu utashindwa na kila kitu. Umaskini tu ndo nakusumbua.
Umaskini huo kwiyo. Jamani, what happened?